Na mtazamaji, dakika 31 zimekatika baada ya saa 5. Karibu kwenye awamu ya pili, wakati ambapo tunaangazia masuala ambayo yanafungamana na mustakabali wa taifa, yote ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Na siku ya leo, mtazamaji, tunaangazia mwelekeo wa serikali jumuishi ama ukipenda broad based, na ndo swala ambalo limekuwa tumbo joto humu nchini. Siasa zimechacha, masuala ya uongozi pia yameweza kufungamanishwa katika shughuli nzima ya mazungumzo hayo. Na mtazamaji, siku ya leo kuna mengi tu ambayo pia tutakuwa tunayazungumzia kuhusiana na siasa na maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2027. Lakini kwanza kabisa, mtazamaji, tukupe baadhi tu ya yale ambayo tunayazungumzia, na ni swali ambalo tumekuuliza katika mitandao yetu ya kijamii, na tumekuuliza: je, serikali jumuishi kati ya UDA na ODM imeboresha maendeleo na uchumi wa taifa? Je, serikali jumuishi kati ya UDA na ODM imeboresha maendeleo na uchumi wa taifa? Ndo swali ambalo tumekuuliza. Sema nasi, tuma jumbe zako kwa nambari ya WhatsApp na vilevile, mtazamaji, kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook TV47 Kenya, kwenye akaunti yetu ya X TV47 Digital, akaunti ya kwangu pale X ni ya Josh Onsare, na vilevile, mtazamaji, tuko live kupitia akaunti yetu ya YouTube wakati ambapo tunazungumzia masuala haya ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Na kabla tuanze mazungumzo hayo, niwatambulishe wageni wetu studioni. Aliye karibu nami hapa anafahamika kama Innocent Musumbi, ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na vilevile masuala ya uchumi. Karibu sana, Innocent.
Asante sana.
Aliye katikati ni binti anafahamika kama Farida Wakio ambaye ni wakili na vilevile anapania kuwania nyadhifa za uongozi mwaka 2027. Karibu sana, Farida.
Asante, asante sana.
Vilevile aliye mbali nami anafahamika kama Johnson Friday ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya kisiasa na vilevile uongozi. Karibu sana, Johnson.
Asante.
Na mtazamaji, hao ndo wageni wetu ambao tutakuwa tunazungumza nao ili kukuweka sawa kuhusiana na maswala haya ya uongozi na vilevile siasa za humu nchini. Lakini mwanzo, mtazamaji, ni vizuri kuelewa ni kipi hiki ambacho tunakizungumzia. Wakati ambapo muungano wa serikali jumuishi ulikuwa unabuniwa, kulikuwepo na vipengee 10 ambavyo vilitumika kuunda serikali jumuishi. Mengi yamezungumziwa, NADCO ikiwa ni mojawapo ya masuala ambayo yanazungumziwa katika serikali jumuishi. Hebu sasa tupate taarifa ambayo imeandaliwa na Alvin Kithinji na kutiwa sauti na Mike Kagongo kuhusiana na hii ripoti ya NADCO.
Ripoti ya NADCO inatarajiwa kuwasilishwa kesho. Hata hivyo, utekelezwaji wake umekuwa ukizua mjadala mkali. Upande mmoja, wafuasi wa serikali wakiisifu kama ramani ya mabadiliko. Upande mwingine, wakosoaji chini ya vuguvugu la Linda Mwananchi wakikosoa vikali utekelezaji wake. Lakini je, wananchi hasa vijana wanaelewa kile ripoti ya NADCO inahusisha? Tuliongea na baadhi yao na wengi walikuwa na ufahamu mdogo au hata hawakujua kabisa kuhusu ripoti hiyo.
Personally sijui ni inahusu nini. Ndio nimeisikilizia kwa news, lakini in detail kenye ilikuwa inaongelelea mimi mwenyewe sijui.
Zile vitu wanasimamia, hizo stories za electoral, high cost of living, pia zikuwa addressed hapo ndani, because iliformiwa 2023 after talks ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza.
Baadhi wamesema kulipaswa kuwa na uhamasishaji zaidi ili kupata ufahamu bora kuhusu ripoti ya NADCO.
Nataka pia wago kwa street wakieducate wasee, because unapata msee hajui kuhusu NADCO, hajui kuhusu hiyo committee. Utasikia tu committee zimeformiwa, zimeformiwa, but hizo committee ziko wapi? Ukitoka hapo nje hadi ulizie hiyo committee hakuna mtu anaing'ama. So ningesema pia ile education kwa wasee, wana raia tujue NADCO yenyewe nini inasimamia.
Kelvin Kiarie, mwakilishi wa vijana katika kamati ya NADCO, anasema kuwa idadi ya vijana waliohudhuria wakati wa vikao vya umma ilikuwa kati ya asilimia 50 hadi 60, na vijana wengi waliibua masuala kuhusu ajira na nafasi za kazi.
And the major concern was basically about employment. We even discussed with them about our recommendations, which will be in the final report, and to the Public Service Commission on how we can do away with the aspect of experience, years of experience, because some of the jobs that have been advertised that even fit young people, with of course with their certification, they require 8 years experience. So a young person is asking genuinely, where can I get experience of 8 years to apply for this job And yet I graduated in 2013, 2014, and I'm still yet to get a job.
Kiarie ameelezea kuwa utekelezaji wa ripoti ya NADCO umefikia asilimia 85 na amesisitiza kuwa ripoti ya NADCO imelenga masuala yanayowahusu wananchi wote na kuongeza kuwa kamati imeweka mikakati ya kuhakikisha mapendekezo ya ripoti hiyo yanatekelezwa.
So what we have done in our recommendations is we have segmented each and every recommendation by the relevant agency. So for instance, if it is a matter to do with specific bills or laws, we have directed them to Parliament. If it's a matter that requires implementation, for instance, the minorities and marginalized policy, which is in place, we have even asked the executive to fast track. So we have segmented each and every recommendation per the three arms of government.
Huku ripoti ya NADCO ikipaniwa kuwasilishwa kesho, jaribio halisi huenda lisiwe katika nambari au asilimia, bali katika iwapo itatatua kweli masuala ya Wakenya. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Nam, shukran sana Mike Kaguongo kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, ndo taarifa ambayo inatupa msingi wa mazungumzo yetu asubuhi hii ili tuweze kulichanganua na vilevile kuelewa mambo yalivyo na vilevile kutathmini mwelekeo wa serikali jumuishi. Na kwanza kabisa ni kushirikishe Innocent Musumbi katika swala hili. Tunapozungumzia serikali jumuishi, mengi yamezungumzwa na hivi sasa tunajua kwamba wale wabunge wako katika mrengo wa Kenya Kwanza na ODM wanafanya kikao asubuhi ya leo kuhusiana na masuala haya. Kwa mtazamo wako, mwelekeo wa serikali jumuishi uko vipi?
Kwanza nimkaribishe mtazamaji. Vile Onsaro umesema ni Innocent Msumbi, mchanganuzi wa mambo ya kisiasa, na niseme ya kwamba vile inaendelea na hii serikali ya jumuishi ndio broad based government. Imeleta uwiano katika taifa letu. Tunakumbuka historia ni nini ilifanya tukue na hii broad based government. Kulikuwa na mchafuko uli zile protests za Gen Z za 2024, na vile nchi ilikuwa inaendelea tulikuwa tunaenda down the slippery path ya anarchy.
Ndio.
Na kwa hivyo Mheshimiwa marehemu Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto akaja pamoja ndio tuweze kudhibiti mwendo wa nchi kisiasa, mambo ya economy na kwenda na mbele. Kwa hivyo kwa kuangalia kwangu, my submission ya kwamba kwa sasa nchi inaendelea vizuri, sababu ukiangalia hata sana kwa historia na mambo ya hii NADCO na mambo ya 10 point agenda, haya ni maneno yenye tulikuwa tunaongea wakati wa immediately after post election violence. Ile ilikuwa inaitwa agenda 3 na agenda 4. Ndio sasa inaongelewa kwa 10 point agenda na mambo ya NADCO. Kwa hivyo hii si kitu imeanza juzi, si kitu imeanza sababu Rais William Ruto ameingia kwa power. Ni mambo imekuwa ikiendelea tangu zamani, na kwa hivyo ni mwamko mpya ndio tuweze kurekebisha yale mambo ya injustices za kitambo, tuweze kuziweka kwa mahali nchi inapaswa kuwa.
Naam, shukran sana kwa kauli yako Farida. Unakokaa hivi sasa tunazungumzia siasa ambazo ni maisha ya kila siku na tunaelewa fika katika taifa letu tuko kwenye mazingira ya kisiasa kila siku, kila wakati. Tunapozungumzia serikali jumuishi, tumeona kwamba upinzani pia umekuwa ukisema kwamba hamna serikali jumuishi hapo. Kwa mtazamo wako unaonaje?
Mimi mtazamo wangu, na huu ni mtazamo ambao siwezi nikaondoka kwake, ni ya kwamba kila serikali inafaa kujua ya kwamba iko na a social contract na wananchi wake. Hata kama mimi ninapinga serikali yako kama rais, hata kama mimi siko katika chama ambacho ni chama tawala, niko na haki ya kupatiwa maendeleo. Sababu ukiangalia hizo 10 point agenda, unaangalia hizo point agenda ni kama zilikuwa zinatumika kunegotiate ili watu ambao wanaonekana ni kama walikuwa nje ya serikali wapate kupata maendeleo ndani ya serikali. Hiyo in itself ni unconstitutional na ni error. Kwa swali lako, na ukiangalia mambo ya the 10 point agenda na kwa hiyo serikali ya jumuisha, uangalie mambo ya rais na chama tawala, chama cha ODM, Azimio la Umoja, uangalie mambo ya ODM, unaona kisiasa kama sasa unaona ODM imegawanika. Tuko na ule kijana ambaye tunasema sisi ni Sifuna na wale MPs ambao wako affiliated na yeye kijana.
Kijana, kwa sababu Sifuna na miaka 43.
You can be a youth but you can be youthful as well. Kwa hivyo
Mtindo haswa, sio?
Na mindset. Kwa hivyo ukiangalia kwa huo mtazamo unapata kwamba hao watu waliingia katika hii pact kama ODM. Lakini sasa ODM vile iko saizi ina disintegrate. Haiko stable sana vile ilifaa kuwa stable. Na yule ambaye alikuwa katika kichwa cha kuingia katika huu the broad-based government, hayati Mzee Raila Odinga, ashapumzika. Kwa hivyo sasa tuache kuangalia yaliyopita, tugange yajayo na tuangalie mtazamo wa wananchi na tuangalie mambo ambayo yamebadilika kuanzia wakati waliingia katika huu mfumo wa broad-based government na mahali tupo saizi ni, na sana sana tuangalie mahali tunaelekea kama taifa.
Kuna mambo yameafikiwa, ningependa kujua kutoka kwa
Kwa hiyo ripoti, mambo ambayo yaliafikiwa ni kwamba kuna watu ambao walikuwa nje ya government waliingia katika government. Sio communities na sio Wakenya, watu binafsi ambao walikuwa the greatest beneficiaries ya the broad-based government. Kuna watu hawakuwa na positions wakapatiwa positions katika cabinet. Lakini ukiangalia kwa kufanyia mwananchi kazi haswa, mimi sioni kama ilikuwa na any positive impact. Ni ile tu siasa yetu ya clientism na tokenism na kureward wale ambao wako upande wako, lakini si ku accommodate Mkenya kuamini ya kwamba, yani ili kufikia ya kwamba kila mtu katika Kenya amepata maendeleo. Ukiangalia vile ambavyo Rais Ruto alisema ya kwamba hatufukuzi wengine ndani ya serikali ili tutengeneze nafasi za wengine waliokuwa nje ya serikali kuingia katika serikali. Lakini kusema ukweli, hadi leo tunapoongea unaangalia kwamba Azimio kuna watu ambao wametolewa katika nafasi zao ili kuruhusu wengine waingie. Kwa komiti za bunge kuna watu ambao walitolewa kwa certain positions, wengine wakapewa certain positions. Kwa hivyo tuache kujifanya ya kwamba ni maendeleo ama ni 10 point agenda, tuite vile ilivyo, ni accommodative politics na ni tokenism na ni nje ya katiba.
Asante kwa kauli yako. Johnson Friday, ningependa kusikiliza kauli yako kuhusiana na swala hili. Ni swala nyeti, ni swala ambalo liko kwenye mazungumzo. Naendaje?
Asante Onsare kwa mwaliko. Jambo la kwanza ukianza kufikiria kuhusu ili serikali jumuishi, unajiuliza kwamba mwanzo wake ulikuwa nini? Mwanzo wake ulikuwa maandamano yale ilikuwa yakiongozwa na Raila na wendani wake walipokuwa wakivaa sufuria vichwani wakitembea katika mitaa. Hapo kukakuwa na sintofahamu kati ya upinzani na serikali, kisha kukakuwa kwamba wacha tuketi chini tukazungumze, ndipo NADCO report ikaweza kuzaliwa. Kisha baadaye tukawa na maandamano ya Gen Z ambayo sasa ilileta watu kuketi chini na broad based ikaweza kuzaliwa. Kuzaliwa kwa broad based government kulitokana na umwagikaji wa damu, vifo na wengine wakaweza hata kupoteza biashara zao.
Ndio.
Kwa hivyo mtazamo wangu nitaona kwamba serikali hii imezaliwa kutoka kwa damu, kutoka kwa jasho, kutoka kwa watu kupoteza mali zao, na ikaweza kuenda wakaketi katika meza, wakakubaliana na aliyekuwa kinara wa ODM, wakakuwa na mwafaka. Na swali ambalo tunapaswa kujiuliza wakati huu ni kwamba yale ambayo waliweza kukubaliana, matakwa yale ambayo yalikuwa katika meza yameweza kuafikiwa na yameweza kutekelezwa. Ukiniuliza nitasema nitawapatia maybe alama 3 kwa 10. Kwa nini niseme namna hii? Ni ukiangalia ule muundo wa broad-based government utapata kwamba ni watu wanne peke yake ambao waliweza kuwa donated na ODM kuingia katika serikali. Wawili wao wanatoka katika Nyanza, mmoja katika mkoa wa Pwani na mwingine katika mkoa uliokuwa unaitwa Magharibi. Kwa hivyo haionyeshi sura nzima ya Kenya. Haionyeshi sura ambayo tunaweza sema kwamba hii ni broad-based government ambayo tunaweza jivunia kama Kenya nzima. Kwa hivyo unapata kwamba matakwa yale ambayo kama vile mwenzangu amesema ni tokenism, to appease people, kufurahisha watu ili kwamba zile temperature za kisiasa zikaweze kurudi chini ili tukaweze kupiga siasa zetu kama kawaida. Na utafahamu ya kwamba wakati walipoungana uliona kama temperatures za siasa zimerudi chini. Rais William Ruto akaanza kufanya kazi, akaanza kuzuru maeneo ambayo hakuwa anaweza kuzuru kwa sababu ule neutralization political temperatures zilikuwa zimeregea chini. Kwa hivyo unaweza tazama katika macho ya kiserikali ama utazame katika macho ya kiupinzani ama uamue kuwa neutral na uone uhalisia wa mambo kadri ulivyo.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Musumbi, ni kushirikishe kwa hili. Kuna swala ambalo linajitokeza, uchumi kabla na uchumi baada. Tuliona kwamba vijana wa Gen Z walipoenda kwenye maandamano mwaka 2024 walikuwa wanalalamikia ule mswada wa bajeti, wakasema kwamba huu utatukandamiza, kumaanisha watu hawana pesa mfukoni. Tunapozungumzia swala hili la uchumi, kwa mtazamo wako tuliboreshe vipi katika mpango huu wa broad based, au serikali ikiteuliwa tusalie katika ile serikali ambayo imeteuliwa ifanye mambo yake, hata kama kutakuwa na upinzani mambo yasonge?
Onsare, ukiangalia kutoka nyuma utaona wakati Rais William Ruto aliingia pale Ikulu, alipata state of economy ambayo ilikuwa dilapidated kabisa.
Ndio.
The debt was at its highest. Mambo ya economic growth was at the very lowest. Na kufikia sasa ukiangalia yale uchanganuzi wa mambo ya macroeconomics utaona GDP yetu imeweza kukua kwa asilimia karibu 5, 5%. Ukiangalia mambo ya inflation pale 2022 inflation rate ilikuwa almost a double digit at 9.6. Saa hizi imepungua, tuko asilimia 4, 4.5. Kwa hivyo ukiangalia mambo ya foreign exchange reserves zenye tuko nazo kwa central bank zimeenda almost three times more yenye tuko nayo. Kwa hivyo Rais Ruto na hii serikali ya broad based wamejaribu, kwa hii ile kwa kimombo tunasema they have steadied the ship. Sasa male mawimbi yalikuwa ya mambo ya economy, amejaribu kurekebisha kadri anavyoweza. Na kwa hivyo kwenda mbele, na vile tumeona hata minister CS wa mambo ya treasury, Mheshimiwa John Mbadi anasema hatutaweza sasa kuanza mambo ya ku increase tax yenye Gen Z walikuwa wanaongelelea. Kwa hivyo unaona wana respond, wanaendelea na kuangalia yale maneno Gen Z walikuwa wanafuatilia, ya kwamba tulikuwa overtaxed, ya kwamba kulikuwa na mambo ambayo hayastahili kwa serikali. Tunaona anajaribu ku enlarge ile tax bracket, ndio Wakenya tusifinywe sana na mambo ya tax. Juzi umeona serikali inataka kupatiana hoja kwa bunge ya kwamba kila Mkenya ambaye anapata shilingi 30,000 kwenda chini akuwe exempted kutoka kwa pay as you earn. Hii tutashughulikia kadri ya wananchi 1.5 million wenye saizi wako kwa payroll ya serikali na payroll ya mambo ya private sector. Kwa hivyo kwa kuangalia kwangu tunaendelea, bado hatujafika, ukweli wa mambo ndio huo, bado hatujafika, na hatuwezi tuka grow economy yetu, hatuwezi tuka develop nchi yetu tukiwa na hatuja steady the ship ya mambo ya siasa. Kwa hivyo kwanza, kitu ya kwanza ni kuensure that we have peace times. Tuko na watu wanaweza kuwa na mjadala na kila mahali, hata enda huko Europa, enda America, lazima kukuwe na bipartisan approach. Opposition na government wakuje pamoja kwa mambo fulani ndio nchi iweze kwenda na mbele. Otherwise tukiendelea na mambo ya malumbano, huyu anasema hivi, yule anasema vile. For example, tuangalie mambo wenye wako kwa upinzani sasa, ile wanajiita United Opposition. Unaona ni sawa, wanasema serikali kuna mambo yenye haifanyi vizuri, lakini kufikia leo na wamekuwa kwa opposition for the last 3 years, hakuna chochote, no solution wamepatia. Wanasema hivi ndivyo tunapaswa kufanya, na maybe tupatie pongezi kwa mjumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro. Huyo kwa opposition is the only person mwenye anapatiana tangible solution, something concrete yenye Wakenya wanaweza kuangalia, huyu kwa kweli huyu mtu ako na agenda. Lakini ile opposition nyingine, jameni, hatuoni ni nini ambayo wanasema kama wao ni alternative government. Wakiingia kwa hiyo serikali ni nini, what solutions will they bring on board?
Naam, shukran sana. Shikilia hiyo kauli, tutakuwa tunapata hisia za Farida wakili wetu siku ya leo, na vilevile tutakuwa tunasikiliza Friday Johnson Friday pia atakuwa anatueleza mengi zaidi. Mtazamaji, tuelekee kaunti ya Nakuru. Mwandishi wetu Mike Chalo yuko tayari. Mike Chalo, wakazi wa Nakuru wanasemaje kuhusiana na mwelekeo wa serikali jumuishi? Chalo, iwapo unanipata, wakazi wa Nakuru wanasemaje?
Naam, asante sana Joash. Ni takriban mwaka mmoja tangu chama cha ODM na serikali zilipoungana katika serikali hii jumuishi na pana, nia yao kuu ikiwa ni kuimarisha masuala mengi tu katika taifa hili. Na kwa hivi sasa chama hiki cha ODM sawa na serikali vile vile pia wanaonekana kutaka kutengeza upya uhusiano wao, na kama wanavyosema ili waweze kuwa na power na wafike Canaan kupitia Singapore. Lakini yote 9 10, niweze kuungana tu na baadhi ya wachanganuzi wangu waweze kuniambia pengine matunda ya serikali hii jumuishi, pengine wewe kama mkazi wa jiji hili unayaona?
Asante sana. Kwanza nitaanza kwa kusema majina yangu. Mimi naitwa Mheshimiwa Timothy Mapinda, ni mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wadi pale Flamingo. Kwanza nitakurekebisha kwamba sisi sasa hatuna serikali jumuishi. Serikali ambayo tuko naye ni serikali ya walafi, si jumuishi, kwa sababu unaposema serikali jumuishi ni kumaanisha ni serikali ambaye inajumuisha kila mmoja. Ukiangalia Wakenya wengi sasa hawako ndani ya serikali. Umeniuliza swali kwamba kama tunaona manufaa ya serikali jumuishi. Manufaa yale ambayo pengine naweza kusema ni kama ni manufaa ya kuua vijana, kwa sababu hakuna manufaa ya maana ambaye hii serikali jumuishi imeweza kufanya. Ukikumbuka wakati waliposhikana na chama cha ODM, serikali na chama cha ODM, mzee marehemu Baba Raila Amolo Odinga alikuwa na mawazo mazuri, na ndiposa aliweza kuleta ile tulikuwa tunaita 10 point agenda. 10 point agenda ilikuwa ni kusimamisha extrajudicial killing, ilikuwa ni kusimamisha mambo ya abduction, ilikuwa ni kuleta pesa katika kaunti zetu, katika serikali za ugatuzi. Na ukiangalia tangu walipofanya mkataba ule pamoja na Mheshimiwa Raila Odinga, tumekuwa na vijana wengi ambao wameuliwa, kama mmoja ambaye alikuwa ni Albert Ojwang aliweza kuuliwa baada ya kuweza kufanya mkataba huo. Hapa Nakuru tumekuwa na vijana kama vile huyu alikuwa anaitwa Richard wa pale Molo, pia aliweza kuuliwa na wengine wengi. Kwa hivyo kwanza sisi kama Wakenya hatuna serikali jumuishi. Serikali ambayo tuko naye ni serikali ya binafsi na serikali ya walafi.
Asante sana. Pengine niweze kuungana mwingine, wewe kama kijana, pengine serikali jumuishi matunda yake unayaona, na pia kuliundwa jopo la kuhakikisha linawalipa baadhi ya vijana ambao waliweza kuumia na wengine pia kufariki katika maandamano. Kwa maoni yako unazungumziaje?
Okay, thank you very much, members of press. My name is economist Sami Moraya, Senator Aspirant, Nakuru County. One thing that I want to point out about the broad-based government, one thing that they were supposed to curtail is the level of corruption in this country. But according to how the things are, this government is doing nothing. Taking a good example, right now we have a report from Nancy Gathungu where he stated very well that 50 billion cannot be accounted for. And if you go back to the basis, you find that a single person being done a surgery 4 times a day, a single mother, a single woman delivering 4 kids within 1 year. So those were the things that the broad-based government was supposed to fight for. But right now, you find that these people are just after power. Even their current party leader, Oburu Odinga, is just talking about power. Whereas the like-minded leaders who are supposed to bring a paradigm shift in the leadership of this country, like Sifuna, they are advocating for the right of human beings, because we know any legitimate government has the right to protect property, the right to protect life, the right to protect liberty, and our pursuit of happiness. We cannot be, wakati serikali imeshindwa kulinda mali, imeshindwa kulinda maisha na liberty yangu na furaha yangu kama mwananchi. So there is no anything that like broad-based. You saw in Nairobi, houses and households, properties were being swept away. We were losing life. So what we can term the broad-based government, it's null and void, and it's full of hypocrites, and we need a paradigm shift, and we are looking to ushering new and fresh minds and leadership in this country. Thank you very much.
Asante sana Joash, ndio baadhi ya maoni ya wakazi na vijana kutoka katika jiji hili, na kufikia hapo mimi sina la ziada kwako Joash.
Naam, shukran sana Mike Chalo ukizungumza na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Nakuru wakitoa hisia zao kuhusiana na mwelekeo wa serikali jumuishi. Tumewasikiliza na mtazamaji, ndo mjadala ambao tunauendeleza, na tumekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii ambapo tumekuuliza, je, serikali jumuishi kati ya UDA na ODM imeboresha maendeleo na uchumi wa taifa? Je, serikali jumuishi kati ya UDA na ODM imeboresha maendeleo na uchumi wa taifa? Tutumie hisia zako kupitia nambari ya WhatsApp na vilevile mtazamaji, sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tutakuwa tunasoma jumbe zako kadri muda unavyozidi kusonga. Na iwapo ndo mwanzo unajiunga nasi, nina wageni studioni ambao tunazidi kuzungumza nao. Niko naye Innocent Musumbi, mtaalamu wa masuala ya uongozi na uchumi. Vilevile binti aliye katikati ni Farida Wakio ambaye ni wakili na vilevile mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na vilevile Johnson Friday ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi na vilevile siasa. Tunaendeleza mazungumzo ya moja kwa moja. Farida, nije kwako. Tumewasikiliza wakazi kutoka Nakuru wamezungumzia swala hili kwa kina zaidi. Wengine wanasema kwamba hamna kile ambacho kinaonekana, kuna wengine wanasema kuna mambo mawili matatu ambayo labda yamefanyika. Ndo maswala sisi ndo tunahisi mambo yalivyo kwenye ground, na vilevile Wakenya wametoa hisia zao. Ningependa kusikiliza hisia zako kuhusiana na hivi sasa baadhi ama tuseme viongozi wa ODM ambao ni wabunge wanakutana na wale wa Kenya Kwanza. Mwelekeo wa serikali jumuishi ukoje katika mazingira kama hayo, kwa sababu tumeona kumekuwepo na migawanyiko pia?
Tuseme tungoje tuone matokeo, lakini hata tusipongoja sana, unaona mahali mambo inaelekea. Na sana sana it's unfortunate wanatu take for a ride kama Kenyans. Hii kuongea kuongea, kuja tuongee, kumekuja mafuriko Nairobi, umeteua jopo, ni jopo la kuzungumzia suluhisho. Kumetokea vifo, Gen Z wametokea kwa streets, conclave, tukae tuongee, sijui NADCO, lakini tuko na katiba. Kuna statement moja ambayo imesemwa na wale watu ambao wanaamini katika katiba yetu kama mimi, ya if we don't protect the constitution, the constitution is not going to protect us. Ama ukipenda, if we protect the constitution, the constitution is going to protect us. Mambo ambayo rais wetu anafanya na mambo ambayo wabunge wetu wanafanya ni mambo ambayo kama tungefuata katiba ilivyo, ni mambo ambayo tungekuwa tukiavoid kuwa nayo in the first place. Tukiangalia kama ni serikali yetu ya majimbo, devolution, devolved government, ilikuwa moja ambayo ilikuwa inataka kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya yoyote angekuwa nje ya serikali haswa, kwa sababu kila eneo liko na serikali yake ambayo inafuata ile tu formation ya serikali ya juu ama the national government. Lakini bado unapata kuna maeneo zingine ambazo ziko nyuma, zingine ziko mbele. Wabunge wetu wamekuwa wakisema, kwanza huko kwetu Mlima Kenya ambayo kila mtu ni wa United Opposition ama generally kabisa.
Wewe ni mmoja wa United Opposition labda?
Mimi ni choir mistress wa hiyo wimbo ya one term. Unaona sisi wa huko kwetu Mlima, unasikia wabunge wetu wanatuambia mturuhusu tukae katika mfumo huu wa kusupport government ama hii broad based arrangement ili tuwaletee maendeleo. Sasa mimi najiuliza, kwa sababu ikifika pale kwa kutozwa ushuru, kila Mkenya anatozwa ushuru, uwe wa mfumo gani wa serikali, na ukitozwa ushuru ni haki yako kikatiba kuletewa maendeleo. Kuna kitu ambacho mwenzangu amesema kuhusu ku broaden the tax bracket. Do you know ile kitu ambayo imekuwa ikifanyika? Kuna afisa fulani tulikuwa tunazungumza naye wa KRA, alikuwa anasema sasa pressure ambayo wamepatiwa katika kuokota tax, huyo kwanza ako kwa customs, pressure iko juu sana, kila mtu anapewa target kwa sababu tunaelekea mwaka wa elections. Si sababu hiyo taxation inafaa kutolewa ili tuende tukaletea wananchi maendeleo. Kila kitu inazingatia 2027. Tumesahau wananchi wanakufa. Tumeona mafuriko Nairobi. Kwa budget kulikuwa na pesa specific ambayo imetengwa ya sewerage na drainage systems. Tunashindwa, watu wamekufa. Wakati wa maandamano, pole kwa kutoka nje ya mada, tunaona vijana wetu wakitoka nje, polisi wanakuwa deployed na malori na fimbo, ndege. Lakini wakati watu wetu wanabebwa na mafuriko, hakuna hata ndege moja hivi Imeonekana ikizuru maeneo ambayo yamekumbwa na mafuriko, ikijaribu kurescue Wakenya ambao wanazama na wanakufa maji.
Farida, una uhakika unayoyasema yana ukweli
Priorities. Na si mmekuwa mkiona videos social media? Unless unataka kusema zile clips zimekuwa zikitembea social media zilikuwa edited ili kupeana mtazamo mmoja peke yake. Lakini kama hizo videos, acha niongee kama wakili, let me limit myself kwa zile videos ambazo tumekuwa tukiona zikizunguka social media.
ambazo umeziona mwenyewe?
Nimeziona mwenyewe, hata ukitaka naweza kuonesha, ni vile tuko on air. Lakini sasa wacha tuone government ambayo priorities zake katika kuzingatia mambo ya wananchi na kuangalia ni priorities. Na mmekuwa mkiuliza mambo ya United Opposition, ati amesema ya kwamba hatuoni vile United Opposition imekuwa ikileta suluhu yoyote. Na nakwambia sauti ya United Opposition ni moja. Wacha serikali yetu ipate priorities right. Priority ya kwanza saizi, mafuriko si surprise. Kila mwaka tunajua mvua kali inakujanga. Hizi mvua ambayo inakuja hii wakati kutoka March, April, May. Naona hata ilianza February. Haikuwa surprise. Kwa hivyo government ambayo ni responsible na government ambayo inajali watu wake na ambayo inajali citizens wake ilikuwa inafaa kujua pale ambapo ule mtu wa kutangaza mambo ya anga amesema kutakuwa na mafuriko, ametoa hiyo ripoti, wangekuwa wanazunguka na hiyo tu enthusiasm wanazunguka nayo wakiitana mkutano ya broad based kuangalia kama drainages zetu ziko sawa kusustain ile mvua na ile maji ambayo inakuja. Wangekuwa wanazunguka with the same enthusiasm kuangalia kama wananchi na zile nyumba ambazo zimejengwa kwa riparian land zina allow maji yakapite. Kwa hivyo let us stop pretending. Hii ni serikali ambayo haina haja na mwananchi.
Naam, shukran sana Farida kwa kauli hiyo, na ningependa kufahamu kwa sababu unatetea upinzani, viongozi wote ambao wako upinzani kwa njia moja au nyingine wamekuwa katika serikali. Matiang'i amekuwa serikalini, Gachagua alikuwa aliyekuwa naibu wa rais, Kalonzo amekuwa serikalini. Mafuriko yamekuwepo nyakati za nyuma, labda katika hilo ungesemaje?
Wakati huu ndo wamepata kuona mwanga.
Ndio
Kuna shida ambayo tumekuwa nayo kwa watu ambao wako ndani ya serikali, na wakati mwingine jiweke kwa viatu zao. Nilikuwa napeana analogy ya table manners. Ukiwa umeketi katika meza na umepewa sahani kama vile ambavyo umeniwekea hii kikombe cha maji, nikiwa na maji mdomoni siwezi nikazungumza, lakini wakati ndameza hayo maji na ama niteme hayo maji ndo nitapata opportunity ya kuongea. Tuseme hawa vigogo ama hawa viongozi ambao wako katika United Opposition, hata kama wengine unaotaja kusema ukweli wamekuwa na track record ya kuperform katika nyadhifa ambazo walikuwa wamewekwa, lakini ni vile ambavyo wametoka nje ya serikali wakaingia kwa wananchi, wakasikiza ground, wakakuja kwa wananchi, wakarealize zile mashida ambazo wananchi wanapitia.
tuseme siasa ni mwingiliano wa maslahi, sio? Naam, asante sana kwa kauli hiyo.
Ukitaka.
Johnson Friday, tunapozungumza kuna suala ambalo linajitokeza.
Yes.
Ukimsikiliza Farida akizungumza, ukisikiza Bingwa hapa akizungumza, kuna masuala ambayo yanatokea. Katika serikali nyingi tumeona kuna kuja tufanye kazi pamoja, labda tusaidie kwa kiwango fulani na tujisaidie pia. That conflict of interest is always there, hata in the human nature. Kuna mtu angependa, kila mtu angependa kufaidi. Labda hili swala la mwingiliano wa maslahi katika uongozi wetu wa taifa, tufanyeje ili Mkenya apate na wewe mtu binafsi ambaye labda umeingia serikalini pia upate?
Asante.
Ndio.
Kabla ni kujibu, niruhusu kwanza niseme kitu kuhusu yale mwenzangu amesema kuhusu uchumi.
Ndio. Bwana Musumbi.
Yes. Mwananchi wa kawaida anapaswa kuhisi uchumi.
Ndio.
Uchumi umekithiri ama uchumi umedorora. Uchumi umekuwa stabilized ama namna gani? Na kuna vigezo ambavyo wanatumia ili kujua kama uchumi umethibitika au la. La kwanza, chakula mezani. Kama familia zinaweza kupata vyakula vitatu vya siku, hii ni breakfast, lunch na dinner. Wakati ambapo hawawezi kukimu mahitaji haya matatu, tunasema kwamba uchumi wetu ni mbaya, uchumi wetu ni mbaya. Kwa mfano, nimekuwa kule kwetu na nikapata kwamba ile gorogoro ya mahindi kwa sasa inaenda kwa 160 70, wakati ambapo bei haswa inafaa iwe shilingi 120, 100. Kwa hivyo wananchi wengi wale wa katika ile kitengo cha chini zaidi watasema kwamba uchumi bado haujathibitika ama uchumi bado sio mzuri. Nikijibu swali lako, tunapata kwamba tukiangalia katika historia unapata kwamba serikali za upinzani na serikali kufanya kazi pamoja ni kitu ambacho Kenya imeanza sasa kukizoea. Tulianza na ile ilikuwa serikali ya hayati Mwai Kibaki, Tukaja na ile the famous handshake ya Uhuru na Raila, na sasa tumepatia jina lingine linaitwa broad based. 2027 tutakuja pia na terminology nyingine ili just to embellish the name ya serikali hiyo. Na vitu hivi tunafaa tufahamu kwamba katika siasa it is always a collision of interest. Matakwa yangu na matakwa yako. Wewe ukipata hiki, mimi nipate hiki, sote tumefurahi, tusukume serikali mbele. Lakini wakati ambapo pengine kuna viongozi sugu ambao pengine hawatazami mitazamo, hawazingatii matakwa yao kibinafsi, hapo ndio tunapata upinzani thabiti. Upinzani ambao unaweza tunasema kwamba it keeps the government in check. Lakini kwa wakati huu tunaweza sema kwamba hatuna upinzani. Hatuna ile mrengo ama wanasiasa wale ambao wamesimama kidete, wanaweza kosoa serikali na hata wakapatiana uhai wao ili wakaweze kufungwa jela, ili wakaweze hata kuuliwa kwa sababu ya kutetea maslahi ya wananchi. Kwa hivyo saa hii ni ile tu nipe nikupe, pata chako nipate changu, twende nyumbani, mwananchi maslahi yake tutashughulikia wakati mwingine. Na mwanasiasa kawaida, mwanasiasa anapopita kura huwa anaanza kuweka mikakati ya kura nyingine. Kwa hivyo tukisema kwamba pengine payslips wametoa ile PAYE, unafaa ujiulize kwamba timing yake iko namna gani. Timing yake inamaanisha kwamba tunakaribia mwaka wa uchaguzi. Na tunapokaribia mwaka wa uchaguzi tutapata ahadi nyingi, tutapata vitu vingi ambavyo vinafanya ile luring people wakaweze kuegemea upande fulani ama fulani. Kwa hivyo mimi naona siasa kwa kila kitu. I see politics in everything. Kwa hivyo Kenya tujiandae kwa another broad-based government 2027 katika opposition na serikali ambayo itakuwepo.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Musumbi, ni kushirikishe kwa hili katika siasa ambazo tunaziona sasa. Alivyosema, tuko kwenye maandalizi ya ile safari ya 2027 na tunapozungumza hivi sasa ndo mwanzo wa talaka. Wadadisi wengine wamesema ndo mwanzo wa talaka, na ndizo taarifa ambazo tumezipata pia asubuhi na vilevile katika siku zilizopita. Hivi sasa wakati ODM na wale wako kwenye mrengo wa Kenya Kwanza wanapokaa kujadili masuala ya 10 point agenda, huenda kumesemekana kuwa kutakuwa na talaka nyingi ambazo zitatokea. Iwapo utafuata yale ambayo yanasemekana na hii mirengo, basi huenda ukatemwa. Unalionaje hilo?
Ya, ukweli mtupu huo. Tukienda kufikia mwaka wa 2027, lazima tutakuwa na zile realignment. I think hizo naziita talaka.
Watu watakosana.
Wengine watakuwa wapenzi.
Ndio.
Ya, na itaendelea. Na huo ndio mtindo tu wa siasa. Siasa ziko namna hiyo na ile confluence ya interest na vile watu wanataka kuendeleza mambo. Lakini jambo lile muhimu sana ni Onsare ni vile nchi yetu itasonga mbele vipi? Kwa sababu haya mambo ya siasa yatakuwa yamekuwa, na kuna sisi wenye sasa tuko kwa milengo ya siasa. Mwenzangu binti wakili yako ako kwa siasa za upinzani. Mimi niko mahali niko. Sasa
Ndio.
ni lazima kwanza tuangalie sana sana ni vipi tutaelekeza nchi yetu, ndio watoto wa watoto wetu wakuje kupata nchi ambayo inasonga mbele. Kwa hebu tuangalie sasa, na si vizuri kufanya siasa na mambo yenye yako na historia yenye imesonga nyuma kabisa. Tuangalie kama floods hapa Nairobi. Hatuwezi sema ni Sakaja amefanya tuwe na floods hapa Nairobi, sababu ukisoma historia, Nairobi imejengwa kwa a swampy land. Na ukiangalia hata the kind of session papers tumekuwa nazo since 1963 na even before independence, utaona wakati railway station iliwekwa hapa Nairobi, the architect wa huo wakati, simkumbuki jina lake, alisema Nairobi is not fit for settlement sababu it's a swampy area. Kwa hivyo wakati tunaelekea na tunaona hizi flooding, we need to think ni vipi tunaweza stopisha hizi vitu by having a bipartisan approach. Tusipige siasa sana nayo. Of course kuna zile wetlands, ukienda hapa Westlands, ukienda Runda, ukienda hapa Muthaiga, kuna mahali ambapo watu hawapaswi kuwa wamesettle, lakini hiyo imefanyika. So we need to make a decision, hao watu waondolewe pale ama ni nini itafanyika, because some radical reforms have to be done. Na hiyo sasa tusiingize siasa hapo, sababu naona Sakaja amepigwa, sijui huyu mtu wa Dimple, sijui huyu mtu mwenye hajasoma.
Afanye. I mean, we don't need to get to all that. Ni lazima sisi kama viongozi tukuje pamoja na tuangalie ni vipi wananchi watasaidika. Angalia kama wenzetu wenye wako kwa mambo ya upinzani.
Ndio.
Vinara pale tuko na Fred Matiang'i, tuko na naibu wa rais wa kitambo Riggy G, tuko naye Kalonzo Musyoka, former vice president. Hawa watu wamekuwa kwa serikali. Kalonzo amekuwa kwa serikali for the last 35 40 years. Ni nini yenye kwa huo wakati wote amekuwa kwa serikali, ni nini yenye alifanya ambayo anaweza patia Wakenya awaambie hii ndio track record yangu na sasa nataka mnipatie uongozi ndio niwaonyeshe vile? Ni nini Riggy G kwa miaka 2 yenye alikuwa kwa serikali alituonyesha yenye inapaswa kufanya? Sababu kama tutaongea mambo, nimesikia akipinga sana mambo ya affordable housing. You have clips kwa media zenu, yeye akisema hakuna mwenye ako na akili sambamba mwenye anaweza kataa mambo ya affordable housing. Ni shule ipi yenye amekuwa clever all of a sudden akaona affordable housing ni mbaya? Kwa hivyo tunapiga siasa zenye hazina mwelekeo tukijitakia sisi wenyewe, lakini hatuangalii wananchi wetu wataenda vipi. Fred Matiang'i juzi alikuwa kwa serikali akiwa waziri wa Internal Security and National Coordination. Tunajua yenye yalifanyika, tunajua yenye yalifanyika. Kwa hivyo nobody anapaswa kusimama at that sanctimonious pedestal ati yeye ni kama ni yeye Jesus Christ ako ati hata ana nini. We need to come to a situation tuongee kama viongozi, tuongee kama Wakenya, tuseme wananchi wetu wanahitaji kufanya hivi na vile na vile. Na mgala muue na haki umpe. Rais William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza wamejaribu kadri wanavyoweza. Hatujafika mahali tunapaswa kuwa. Umesikia akisema tumeanza safari ya kwenda Singapore. Umeona jana ame launch ame sign to enact ile bill ya National Infrastructure Fund. Na ukiangalia bila siasa mingi, ili ni jambo ambalo litaweza kusaidia Kenya yetu, tujenge highways, tuboreshe airport yetu ambayo imeleta such embarrassment and disappointment kwa wenye wanaitumia. Tuweze kujenga mabwawa ambayo yatahakikisha tuko na food security, because for so long tumekuwa tukidepend on rain-fed agriculture.
Ndio.
Na unaona leo mvua tuko nayo mingi ambayo imeleta floods, lakini all of a sudden kutakuwa na another long dry spell. So lazima tudhibiti uchumi wetu, na ni lazima kama viongozi sisi wote tukuje pamoja, na wenye wanapinga walete substantial solutions. Si kupinga tu serikali waseme sisi haja yetu ni kuhakikisha Ruto ameenda nyumbani. That can never be an agenda.
Agenda number one.
Agenda should be serikali mambo ya SHA haijafanya vizuri, sisi tukiingia tutafanya hivi, mambo ya affordable housing tutafanya hivi, mambo ya education tutafanya hivi. There should be some palpable solutions.
Ndio. Naam, asante sana kwa kauli yako.
Bwana Onsare.
Nimeona kila mtu hapa anataka kuchangia. Na tuanze na Johnson.
Asante. Sitaki kuenda katika maneno mingi, but I just want, nataka kusema jambo kuhusu Nairobi.
Ndio.
Nairobi, tunajua shida na shida ni nini. Shida tunayo Nairobi ni what we call political will and poor leadership.
Ndio.
Kwa mfano nikizungumzia about poor leadership, hili ni janga ambalo limekuwepo kutoka zamani.
Ndio.
Mimi kama kiongozi ninapoingia na pengine niko na akili timamu ya kusuluhisha jambo lile, nitaipatia jambo hile kipaumbele na nitaweka mikakati thabiti ya kuhakikisha kwamba shida ile nimeitatua. Kwa hivyo kuketi hapa na kusema kwamba Gavana Sakaja hana shida, hiyo ninahisi kwamba sio ukweli. Kwa sababu yes, kuna pesa ambazo zimetengwa, kuna wataalamu katika ile City Hall ambapo ungekuwa na ile kitu ambacho nimesema political goodwill, jambo hili lingetendeka.
Umekataa ya
La pili, nataka kusema hii, wakati NMS ilikuwa inasimamia Nairobi, kulikuwa na utofauti, na pengine ni wakati tukue na mchakato na mazungumzo kuhusu Nairobi County kadri itakavyoendeshwa. Je, ni wakati wa kuchukua jiji kuu la Nairobi kurudisha katika serikali kuu? Je, ni wakati wa kuweza kutenga ile Metropolitan Services for Nairobi? Ni wakati ambapo tunafaa tuketi na tuzungumzie jambo hili katika kina. Kwa mfano, mwenzangu amezungumza vizuri akisema kwamba kuna yale maeneo yenye
yenye uoevu.
unyevu unyevu wa maji, riparian lands.
Hili ni jambo ambalo halitaki mwanasiasa kuweza kulishughulikia, kwa sababu mwanasiasa ataangalia kura. Nikikutoa katika shamba lako, kura yangu itapotea. Lakini tukiwa tumeweka kitengo kama Metropolitan Services, mtu huyu ataweza kutekeleza pasipo na uoga wala pasipo na mapendeleo yoyote, na mabadiliko yataweza kuonekana katika jiji letu.
Naam, asante sana Friday kwa kauli hiyo. Farida, nimeona ukitingiza kichwa ukisema hapana, hapana, hapana.
Yeah.
Una react kwa kauli ya Musumbi.
Huyu mambo yake ni ngumu.
Ndio. Ndio.
Wacha kwanza niachane na yake, nirudi ambayo mwenzetu amesema.
Ndio.
Nafikiria ile shida tuko nayo kama taifa ni kuachilia mambo ya development ya nchi yetu mikononi mwa wanasiasa. Sababu ukiangalia hata hiyo Nairobi, tumekuwa na mambo ya executive overreach. Unaona president ni kama ana interfere zaidi kwa mambo ya Nairobi.
Hata upinzani kwa wakati fulani ukumbuke.
Upinzani, anyway, nilikuwa naongelea about executive overreach
Na nikisema upinzani, Raila alikuwa upinzani wakati ambapo anaitwaje Sakaja alikuwa kubanduliwa, ikabidi aitane ili wazungumzie masuala ya Nairobi.
huo wakati. Hata nilikuwa nikifikiria hadi mbali wakati wa Mike Sonko.
Ndio.
Metropolitan ilikuja lini? Hiyo ilikuwa wakati wa Sonko.
Wakati huo sasa. Ndio.
Kwa hivyo Nairobi, vile hivyo ilivyo, unaangalia hadi unaambiwa ya kwamba Nairobi ilikuwa inafaa ku hold population ya up to 45 million, ambayo saizi tulipo saizi imepitisha hiyo population level. Kwa hivyo ni mambo mengi, kuna policy hapo, kuna legal issues, kuna implementation na of course kuna mambo ya kisiasa.
Ndio.
Nafikiria ni vibaya sana wakati unaweka masuala ya uendelevu wa nchi ama development ya nchi mikononi mwa wanasiasa, kwa sababu vile siasa zilivyo, hata ukiangalia tu definition ya hilo jina politics, ya kwanza ni popularism.
Ndio.
Kwa hivyo hakuna vile itakuwa mwanasiasa. Ndio unaona kama sisi watu wa United Opposition, sisi tuna popularize ni wananchi against serikali, na watu wa serikali wana popularize agenda zao. Hiyo ni siasa. Sasa kuna mambo ambayo tunafaa kubadilisha kwa constitution yetu. Kuna mambo ambayo ni sensitive sana kuwa kwa mikono ya mwanasiasa, mambo kama ya health, hata this city tunafaa tuanze kufikiria sana sana kuhusu vile mambo ya ES isikuwe mikononi mwa mwanasiasa.
Treatment ikuwe tofauti.
Na unajua kwanza governor hakuwa anafaa kuwa mwanasiasa. A governor, ukiangalia hiyo role na zile roles ambayo mtu ambaye ni governor anafaa kuwa nazo, anafaa kuwa a technocrat, not a politician.
Ndio.
So some things are very sensitive kwa sababu ukiona it is costing us lives. Tuache na mambo ya siasa, mambo ambayo ni ya siasa iachiwe wanasiasa. Wacha sisi tupayuke, wacha sisi tutetee mwananchi, wacha sisi tuongelee mambo ambayo tunafaa kufanywa, na usituambie ati sisi watu wa United Opposition zile mambo ambazo hatuleti solution ama hatuleti suluhisho. Sisi kwa sasa kama watu wa opposition, kama vile hilo jina linavyosema, kazi yetu ni kuoppose. Wakati mtatupatia nafasi ya uongozi, kwa sababu tumeona vile ambavyo mmeshindwa na tumeona vile, mbona na kuaddress ni kama uko pole.
Ni mchanganuzi, usisahau. Ni mchanganuzi.
Nimekumbuka ni mchanganuzi. Lakini ameshatuonesha upande ambao wako. Na sijui mbona anaibika kusema ako huo upande. Ukiona anaibika hataki kuadmit, ni kumaanisha ya kwamba anajua hata yeye yale mambo ambayo yanafanyika huko sio mambo mazuri. Kwa hivyo mimi Joash, nirudi tu hapo ambapo nilikuwa nikisema hii nchi yetu itakuwa salama wakati ambapo kila serikali, iwe serikali ya nani ama ya nani, itaanza kuprioritize mambo ya wananchi. Hawa wananchi kwa sababu tunakuanga nao kwa ground na they talk to us. Kama zile mambo basics zingekuwa zinafanyika, kama ile mfumo wa elimu ambao ulikuwa wakati wa Kibaki urejelewe, infrastructure itengenezwe, health itengenezwe, taxation, hata hawana shida kutoa tax by the way. Kenyans hawajai kuwa na shida kutoa tax. Wakenya wasemi ati hatutatoa ushuru, tusitoze ushuru. Wanasema tu tukue reasonable. Isikuwa unaniitisha pesa yangu, alafu kwa SHA 11 billion ipotee, alafu sijui pesa gani ipotee wapi. Nikitoa pesa yangu kukuwe na good, inaitwa good management.
Pesa itumike vizuri, sio? Naam, shukran sana kwa kauli hiyo.
Swahili ngumu.
Na mtazamaji, ni mazungumzo ambayo tunaendeleza, kila mtu anatoa hisia zake kuhusiana na masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine, na ndiposa unasikia Farida akitoa ya kwake, Friday anatoa ya kwake, na vile vile Bwana Innocent pia anatoa ya kwake. Yote pamoja ndo jamii ambayo tunaishi ndani, na vile vile tunazidi kulichanganua hili, na vile vile mtazamaji, nitakuwa nasoma jumbe zako katika mitandao yetu ya kijamii kadri muda unavyozidi kusonga. Endelea kutuma, Tumekuuliza swali, je, serikali jumuishi kati ya UDA na ODM imeboresha maendeleo na uchumi wa taifa? Nitakuwa nasoma jumbe zako hivi sasa. Tuelekee maeneo ya Nyandarua, mtazamaji, tusikilize mwandishi wetu kutoka maeneo ya Nyahururu ambaye ni Laban Mukinda, anasemaje kuhusiana na mjadala huu.
Naam, Onsare, shukran sana. Nami hapa ninaye mkaazi kutoka mji huu wa Nyahururu ambaye vile vile ningependa kupata hisia zake ni zipi kuhusiana na mwelekeo wa serikali jumuishi. Karibu ndani ya TV47. Ukianza kwa kujitambulisha, tueleze kwa maoni yako, unahisi kuwa ushirikiano kati ya chama cha ODM na chama cha UDA, ushirikiano huo umeweza kuleta maendeleo katika taifa la Kenya?
Nami kwa jina ni Joel Busire Joseph, ni mkazi wa Nyahururu hapa hapa tu CBD. Kulingana na maoni yangu, ninaona ni kama wanaelekea vizuri, hata kama si hawajafika pale kwenye tunawatarajia wafike. Kwa mfano, kuna maendeleo tunaona mbalimbali kama Rironi, wanaendelea kutengeneza hizo barabara kama kulingana na vile mzee alikuwa ameelezea elezea. Na ukiangalia UDA, hiyo muungano ikiendelea hivyo na washikane na watu wengi wenye wako na zile hiyo mawazo ya kukaa pamoja na wafanye maendeleo iko sawa. Lakini sasa kuna pale wengine wanakuja mara wamejoin pamoja, wanataka eti ni viti. Sisi hatuwasupport sababu wapate viti. Tunataka waungane pamoja, waendeleze maendeleo mbele. Kwa mfano, kukuja UDA useme eti unataka labda kiti fulani, kama ninaona wanapigania sana kukuwa deputy president. Hapana, wanafaa kukuja hapo hata huyo mwenye yako, lakini wasapotiane pamoja, waende pamoja kwa hiyo muungano, waendelee na maendeleo. Si kukuja hapa useme mi nataka hii, mi nataka hii, sababu yeye akisema anataka deputy president, mimi mkazi wa huku nitasema ninataka nini? Hivyo ni kama wananitoa hapo niende kusapoti mtu mwenye ninaona nikimweka hapo ataniletea kenye nataka. Ndio maana ninaona waungane pamoja waendeleze mbele. Hapa hivi tu nikiona kuna bali hawachaguza vizuri. Hapa kwa university model hawajaangalia vizuri. Kuna wizi mingi sana kati ya mashule, ma universities zinafaa kutolewa ndio wanafunzi wafaidike. Kwa mfano, nimeona tu shule kadhaa hapa hivi penye nina hizi mashule hivi gari zinapita, ukiangalia shule unafikiria ni ya kubeba scrap na ni ya shule. Inafaa hata yani ndio tuone maendeleo vizuri, wacha tu waangalie hiyo shule, mbona vitu zinakaa ni kama haziendi mwelekeo mzuri.
Kwa hivyo kwa kifupi, unahisi kuwa mwelekeo wa broad-based government uko katika njia inayofaa ama imepoteza mwelekeo kabisa?
Wako kwa hiyo mwelekeo wanaendelea vizuri, lakini wajaribu kuangalia vitu zingine hizo wizi wizi, maongeo ingine yenye haifai waangalie hiyo, sababu hatuwezi sikia maoni ya opposition kutoka hapa na matusi hapa nini na kama serikali nayo inakuja na matusi yao, hiyo hatutasaidiana.
Umenisikia? Kama kuna other links, eh?
Kwa hivyo wito wako kwa viongozi ama kwa kiongozi wa ODM vile vile kiongozi wa UDA ama wale viongozi ambao wako mamlakani saizi ni upi kuhusiana na mwelekeo wa broad-based government?
Kwa maoni yangu sana sana kwa Rais William, ningependa aangalie wale viongozi wenye wanafaa kumsaidia kati hapo kwa broad based. Asiende tu eti ni sababu anataka mtu fulani. Hapana, hata kama ni broad based na aendani na ile manifesto yenye tunataka ama ile maoni yenye tulipewa eti watafanya hii na watafanya ile, kama kuna mmoja wao aendani na hiyo, ni wamuache kando.
Asante. Asante. Naam, Onsare, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya mkazi mmoja kutoka mji wa Nyahururu akisema kuwa kwa kiwango fulani mwelekeo wa broad-based government unaelekea katika njia inayofaa, lakini vile vile ameweza kutoa wito kwa Rais William Ruto kuweza kuhakikisha kuwa wale viongozi ambao wanamzingira wawe viongozi wenye maono ili waweze kuhakikisha kuwa yale mambo ambayo waliweza kuafikiana na aliyekuwa kinara wa ODM Raila Odinga wameweza kuweza kuzi achieve zote kwa wakati unaofaa. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huko ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea ila kuregesha usukani kwako Onsare.
Naam, shukran sana Laban Muhinda kwa kutupa hisia za wakazi kutoka maeneo hayo ya Nyahururu. Mtazamaji, tunapoendelea na mazungumzo haya, kuna kile kikao cha pamoja cha wabunge wa ODM na wale wa Kenya Kwanza. Hebu tuvuke hadi katika ukumbi wa KICC tusikilize kinachoendelea, na anayezungumza ni seneta wa Siaya Oburu Oginga ambaye pia ni kinara wa chama cha ODM. Tusikilize.
Even though we call it compensation, but you cannot compensate life. So those who thought that, who were saying that there is nothing absolutely which has been done on the 10-point agenda, shame on them. Shame on them, because you can see there is a lot which has been done and there is a lot which is still remaining to be done. I am very, very impressed, particularly by the agenda of infrastructure. The infrastructure is the game changer, and that is game changer for the whole world. If you go to these countries, we are saying we want to go to Canaan through Singapore. That Singapore used exactly the same methods we are using, including the infrastructure fund, including this infrastructure fund which the president signed into law yesterday. And it is infrastructure, infrastructure, infrastructure. That's what we said as a party, as ODM. If we continue to implement these infrastructural projects, the major ones like the SGR through Kericho to Kisii, Kisumu, and up to Malaba and Busia, is a big game changer. This big road, which is connecting us with Uganda from Rironi, is a big game changer. And I was so impressed by the report about Northeastern. Northeastern Kenya is regarded to be an arid and arid and semi-arid land. But there is a lot of wealth there. The country concentrated on what was called the high potential areas. But they left the north, which has all the minerals, it has all the animals. We need to take big abattoirs there and take meat to Saudi. A small country like Botswana has become very rich just because of exporting meat. Why? And we have ignored that area. Instead of opening it up, it is left as a security area. I mean, why should it be a security risk? If you have infrastructure, police will have all the ways of moving freely through that area, and we tap all the resources, including the mineral resources. There is a lot of water there which is going to wastage. You leave water to go into the ocean, and then you don't tap it, and after a short while, your animals die, and including people dying because of lack of water. And yet there is a lot of water. The dams, you heard this report of how many dams, the many dams which are to be built. There is one which is going particularly to our area there. It's called Soin Dam. Once the Soin Dam is done, it is going to produce electricity. It is going to be used for irrigation. It is going to be used for controlling floods which occur every year, and we regard it as emergency. It is emergency. How can something which occurs every year be regarded as an emergency? How is it an emergency? And you know it will come. Yeah, I don't want to, Your Excellency, I said I'm not very good at reading speeches, and therefore I will leave this my speech. I don't know, I will give it to the President, but I have spoken my heart. I've finished what I wanted to say. Thank you very much.
Naam, mtazamaji, ndo shughuli nzima ambayo tunazidi kukujuza mengi zaidi kuhusiana na mazungumzo ambayo yanaendelea kuhusu serikali jumuishi. Huyo ni kinara wa chama cha ODM Oburu Oginga ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Siaya akitoa hisia zake kuhusiana na masuala ya mustakabali wa taifa. Na hapa studioni tunaendelea na uchanganuzi huo. Ningependa kusikiliza hisia zenu. Nianze nawe Musumbi. Kinara wa ODM amezungumzia masuala, labda mtazamo wako ni upi tunapozungumzia mwelekeo wa serikali jumuishi?
Yeah. Ukweli.
Ni toni imebadilika ama?
Ukimwangalia mzee Daktari Oburu Oginga, the youth leader again, unaona ni mzee ako na uchangamshi mwingi, he is quite humorous.
Ndio. Ndio.
Na anajaribu kuleta yani ile that kind of jovial mood kwa siasa zetu. Hakuna kule kukasirikiana, zile stern faces. Anajaribu yani, yeye ni mzee na sijui mbona watu kama Sifuna na Babu Owino hawaoni ule mpangilio wenye Oburu Odinga. Unajua lazima tuangalie sana, uangalie Oburu Odinga alizaliwa na amelelewa kwa what kind of an environment na ni nini ameiona na kwa nini ako na huu mwelekeo wa broad based government. Kwa miaka yake lazima ako na ile kimombo tunasema risk averse. Is trying to do ni kipi chenye kitaweza kuleta, ataki mambo ya experiment anymore. Unajua kama watu wa youth they can afford to do experiments, lakini Oburu amekuwa kwa hii nchi, ameona, umesikia akisema ya kwamba na hii inatokana na ile session paper number 10 ya 1965 ambayo ilitengenezwa na hayati Tom Mboya na Mwai Kibaki wakati tulianzisha history ya hii nchi, na wakasema development ipelekwe kwa high potential area na sana sana the White Highlands, Mlima Kenya na some parts of Rift Valley. Na ukapata sasa areas kama Nyanza, areas kama the Northern Kenya zimeachwa nyuma kabisa. Na kwa hivyo huu mfumo wa broad based government na ni one of the 10 points agenda kuleta ile inclusivity na development ikue across the country. Upate hatuna ule mfumo wa ati mambo ya shares wenye Riggy G alikuwa anasema ati sababu kule Ukambani, kule Nyanza, kule Western hamkupatia serikali ya Kenya Kwanza kura zenye zinatosha, hamna shares, na kwa hivyo nitaweka traps kwa State House, hamtafika huko na nchi tutaiendeleza na wenye walipiga kura. Lakini unaona mfumo wa broad based government, kila mtu Kenya, everybody is somebody. Mambo ya angalia ile barabara inatengenezwa kutoka Isiolo kwenda Mandera. What kind of a development is that? Tunaona the mambo ya dams zenye zinatengenezwa pale, mambo ya implementation ya Lapsset corridor ambayo itapanua hiyo nchi ya Northern Frontier, the Northern Kenya ikuwe part of our country.
Naam, shikilia hapo Musumbi, tupate kusikiliza Rais William Ruto akizungumza katika mkutano huo wa pamoja wa wabunge wa Kenya Kwanza na vilevile ODM anachokisema kwa sasa. Hebu tusikilize.
For too long, our politics had been consumed and trapped by division, tribal competition, and regional rivalry instead of focusing on the real issues affecting the lives of all Kenyans equally. Together, we resolved to change that. Today's joint parliamentary group meeting between the two parties is therefore significant not only because it reflects the spirit of that agreement, but also because of the responsibility we carry as leaders to deliver on commitments made to the people of Kenya. We had planned to mark the first anniversary of the signing of the MOU on the 7th of March by assessing the progress made in implementing the agreed agenda. However, as you all know, in the days leading up to that date, our nation suffered a tragic loss. We lost a distinguished member of parliament, the late Honorable Johana Ng'eno of Emurua Dikirr, who was a committed member of this parliamentary group and a dedicated servant of the people. Were it not for the fatal helicopter crash, the Honorable Ng'eno would have been seated here with us today.
May his soul rest in peace. Ladies and gentlemen, the MOU between UDA and ODM was built around a 10-point agenda, drawing largely from the recommendations of the National Dialogue Committee, or commonly known as NADCO. These agenda items address critical national issues, including electoral reforms, the cost of living, governance, and economic stability. Following the signing of the MOU, we immediately began implementing the agreed programs. I am pleased with the report that has been presented here today by the Oversight Committee, highlighting the progress made across the 10 agenda items during the past year. The progress we have made is evident across several areas. Our country today enjoys greater stability, and the partnership has created an environment in which government programs can proceed without unnecessary political disruption. Opportunities for our young people are expanding, with government programs now reaching hundreds of thousands of young people across the nation through initiatives in housing, health, agriculture, education, the digital and creative economy, as well as the labor mobility programs. We are deliberately expanding new avenues for employment. Allow me, ladies and gentlemen, to paraphrase, because I have been particularly meticulous in trying to find out where we are in the process of implementing the 10-point agenda. And just for the record, the 10-point agenda was not imposed on us. The 10-point agenda was our commitment, voluntary commitment between our parties in respect to the people of Kenya. There are some people who want to appoint themselves supervisors, as if we made the commitment to them. We did not make the commitment to them. We made the commitment to the people of Kenya. And our responsibility and reporting is to the people of Kenya. And let me say the following. We did this and we set the standard very high ourselves because we believe that is what we should do for the people of Kenya. Not because anybody forced us, not because anybody imposed it on us, but it is because it is our commitment that Kenyans deserve a higher standard of leadership and delivery. I know the matters of NADCO has been spoken very ably by the presenters of the report. We all agree that one of the most pertinent issues in NADCO was the issue of electoral reforms, and especially the appointment of commissioners to the IEBC. You remember very well that that was a very big debate. Today, we have gone through the process. The court processes have been dispensed with, and today we have a functioning Independent Electoral and Boundaries Commission. It has already conducted several by-elections, and as a show of confidence in this broad-based administration, all the parliamentary elections that have been held have been won by broad-based. I said all of them. Yes. Just for good record. And we are not, yeah, hatusemi, yeah, that's what it is. Yeah, those are the facts. In fact, the last by-elections that were held, of the 4 seats that were in contest, Broad-Based won all of them. Again, for good record. But that is not what I'm trying to say here. I'm trying to say that we are faithful to our commitment on matters to do with legislation that is there in Parliament.
We know there has been back and forth between the two houses. We will be recommending in this PG that we have a broad-based negotiating team. One that is going to sit with both houses of Parliament, comprising membership from both houses of Parliament. Because if broad-based decides, Parliament will decide. Is that true? Yes. Because we have the numbers to drive it through both houses of Parliament. So I want us to raise the standard a bit so that we establish a broad-based negotiating committee or mediation committee to assist us on all the items that have been presented for legislation in Parliament by NADCO. One has already been dispensed with. The matter of NGCDF. The courts have given direction, and therefore the legislation that had been presented to Parliament is now what the lawyers called functus officio. I mean, it's been dispensed with. So we now need to pick on what the directions court has given to do the rest of the funds. Let me speak specifically to some 6 or 7 critical issues that I have distilled from the report that was presented to us.
Na mtazamaji, ni Rais William Ruto ambaye ndo kinara wa chama cha UDA, chama ambacho kiko kwenye mpangilio ule wa serikali jumuishi na chama cha ODM. Hivi sasa wabunge wenye wako kwenye ODM na vilevile serikali wana kikao maalum ambacho wanajadili masuala ya serikali jumuishi, na tumemsikiliza Rais William Ruto akizungumza kuhusu masuala hayo. Na Johnson Friday, ningependa kusikiliza hisia zako hivi sasa. Ni wakati wa kuendeleza broad-based au kuvunja broad-based? Na tumemsikiliza rais akisema kwamba tuendelee kushirikiana ili tuhakikishe yale yote ambayo yanafaa kuafikiwa bungeni yanaafikiwa, NADCO report ikiwa ni mojawapo.
Asante. Jinsi tunavyofahamu kwamba politics is dynamic, kwamba leo tunaweza kuwa tumeketi tumeangalia upande huu kisiasa, kesho tuko tumeangalia katika mrengo mwingine.
Ndio. Kesho kwenye. Ndio.
Na wakati Rais William Ruto na kinara ODM walipokuwa wakiweka sahihi mkataba huu, kulikuwa na vitu ambavyo vilifanyika nyuma ya curtain, ambapo unakumbuka Edwin Sifuna ukisema kwamba kulikuwa na attempt za kuleta ripoti ambayo haikuwa sahihi, ambayo haikuwa imekuwa sanctioned na aliyekuwa prime minister. Kwa hivyo wakati ile ripoti ilipoletwa, ule mkataba ulipoletwa, inasemekana kwamba upande wa UDA ulikuwa katika mbio kuweka sahihi. Kwa sababu gani?
Ndio.
Maisha yao ilikuwa ni kama iko hatarini, and this was a life-saving opportunity. Ikawa kwamba wamekumbatia nafasi ile kwa mapenzi mengi sana.
Ndio.
Kwa hivyo wakati tunapozidi kuchanganua kadri ama vile ripoti hii imeweza kutekelezwa katika kiwango kipi, na tunatazamia kuona kwamba kuanzia kesho, nimeona katika mtandao wa kijamii kwamba Seneta Osotsi anasema kwamba watapeana ripoti mbadala kuliko kulingana na ile ambayo imepeanwa leo.
Ndio.
Kwa hivyo tutaweza kusoma ripoti zote mbili, tuangalie katika unagobaya na katika kiundani, tuone ripoti gani inaleta ufasaha ama uhalisia wa mambo kadri ulivyo. Kwa hivyo wakati huu siwezi sema kwamba broad-based ivunjwe ama isivunjwe, bali ni kusema kwamba wacha tuone by the year 2027 tutakuwa aje na tutaweza kupiga msasa tuone kwamba ni jambo zuri ama baya.
Naam, shukran sana Johnson Friday. Farida, ni kushirikisha, ningependa pia kusikia hisia zako kuhusiana na mjadala huu wa serikali jumuishi kwa kifupi, alafu pia nafasi ya vijana katika uchaguzi ujao, kwa sababu najua unawakilisha vijana ambao ni asilimia kubwa humu nchini. Tufanye siasa aina gani?
Unajua, inanitia huzuni sana wakati naona mtu kama Oburu Odinga na miaka yake, na ni kwa heshima sana, akiwa yeye ndiye ambaye ameketi katika position ya kudetermine, almost kudetermine kesho ya nchi yetu.
Mtu ambaye ameishi miaka nyingi, mtu ambaye historia imempatia nafasi nyingi za kutekeleza mambo na kubadilisha historia yetu. Lakini sababu hapo ndipo tulipo kama nchi na tuliamua kumpatia Mheshimiwa Rais William Ruto nafasi ya uongozi, hatuna namna ila tungoje tu ile ripoti ambayo italetwa na tu hope ya kwamba hii ripoti itakuwa na the priority ya mwananchi at the heart na si priority ya hawa viongozi ambao wako katika hiyo meza. Tukienda kwa nafasi ya vijana, mi naona hawa viongozi bado ambao wanaongea sasa, hayati mzee Raila Odinga, Oburu Odinga, hata Ruto mwenyewe. Na Ruto aliingia katika uongozi akiwa miaka 32 if I'm not wrong. Alikuwa kijana, alikuwa mchanga sana. Lakini sasa hawa wazee, hawa vigogo wamekuwa wakitengeneza system hivi kwamba kijana hawezi akaingia katika nafasi ya uongozi. Kwa sababu sasa hii broad-based government tungetaka kuona nafasi ya vijana katika hii formation ya broad-based, na si nafasi tu ile uketi kwa hiyo meza na unyamaze, ni ile nafasi ambayo unaonekana. Ndio maana unaona tunasema tunataka power. Kiongozi kama Sifuna akikuja kukaa ni kama anainuka na kuongea wakiwa na Babu Owino, wananyamazishwa na system. It's unfortunate.
Ndio.
No.
Mwelekeo wa vijana?
Mwelekeo wa vijana ni kwamba tumefika wakati ambapo tumeona hatutabembeleza na hatutakaa ni kama tunaomba ruhusa ya kuongoza. Tuliingia maandamano tukazimwa. Saizi tunaingia kuwania viti vya uongozi na hatukomei hapo. Ndio unasikia tukisema tunataka power. Na kwambia hizi shida ambazo tunapitia kama nchi zimeletwa na hawa vigogo ambao wamekuwa kwa miaka na mikaka na wametuonesha time and time again they don't have the interest of the nation at heart. So we are taking matters into our own hands, and I'm saying this very cautiously. Sisemi ati tunachukua by force against the order of the constitution. Sisi tunaongozwa na katiba na tunaongozwa na flag. Ndio maana unaona hata tukitokea kwa maandamano tulikuwa tunaenda na flag ya Kenya, kwa sababu hii taifa ni kubwa kuliko mtu yeyote. Tukisema wewe rais, sisi ndo tulikuchagua, tuseme hatukutaki, usije ukajipiga kifua ukasema I don't care, hii kitu inafanyika. Unaona hata akipigiwa makofi anakuwa excited kwa sababu hajazoea kupigiwa makofi, because what he's doing is not worthy of being clapped for.
Naam, shukran sana kwa kauli yako. Kauli zako za mwisho Innocent Musumbi.
Ya, kauli zangu za mwisho, kwanza nitaanza na mahali binti wakili amefika. Kauli ya vijana. Unajua vijana, nataka niwaambie ya kwamba ni lazima kwanza wachukue kura, sababu tumeona takwimu zenye tumekuwa tukipatiwa na IEBC, vijana wetu bado hawajachukua kura, na mimi nataka kuwahimiza kutetea serikali na kubadilisha uongozi wa hii nchi, sababu we are a constitutional democracy. Lazima wachukue kura na wajitokeze, wapige kura na wawanie nafasi za uongozi. Na kwa kumalizia kabisa, mimi niseme ya kwamba ni lazima viongozi, na hiyo nitasisitiza, viongozi waweke kipao mbele mambo ya wananchi wa Kenya. Ikuwe si kujitafutia nafasi za uongozi, ikuwe ni kazi ipi yenye wataenda kufanya kazi, na ni minajili policy formulation yenye itafanywa ndio iweze kusaidia Wakenya wa kawaida.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Mtazamaji, ndo mazungumzo tunakuwa nayo hapa studioni nikiwa na wachanganuzi, lakini kabla tumalize, mwelekezi wangu, kuna video moja ambayo inasambaa kwa kasi sana mitandaoni kuhusu kiongozi mmoja wa humu nchini kutoka kaunti ya Busia ambaye ni gavana. Alikuwa anapeana bidhaa fulani katika eneo hilo, na hivi sasa hebu tutazame tuone kilichofanyika.
Wewe nani, panga watu hapa haraka. Nani ananisaidia hapa? Wewe. Nani cheno bwana? Wakuisha. Twende twende haraka. Wewe
Na mtazamaji, ni Video ambayo tujui tucheke au tufanyeje. Johnson Friday, what do you make of this video?
Asante Onsare. Huyu ni gavana wangu na hili ni eneo la nyumbani.
Ndio.
Na ni jambo la kusikitisha sana, jambo ambalo linavua utu na kudhalilisha mtu kiwango ambacho tunasema kwamba umaskini, there is no glory in poverty, kwa sababu kama ingekuwa pengine hawa watu wamejikimu katika maisha, jambo kama hili halingeweza kufanyika. Na ningesema kwamba kama vile Nancy Baraza alichuna mtu mapua akaweza kutimuliwa katika ofisi, jambo hili pia ningeomba kwamba vitengo vya serikali ambavyo vinahusika likaweza kujivalia njuga na tuone kwamba gavana Otuoma amefikishwa mahakamani kuweza kujibu mashtaka kama na haya. Asante.
Naam, shukran sana.
Langu ni kusema viongozi wanapaswa kuwa kujua wao ni role models. They should inspire hygiene in a society. Kwa hivyo tukiona Governor Paul Otuoma akifanya hivi, ni nini yenye anaonyesha vijana wenye wanaendelea na kukua? Sababu ukipiga mtu teke, you are promoting violence. Yani it is quite unethical, it is actually ridiculous.
Naam.
Inapaswa ni kitu, it should be condemned.
Naam. Farida, wewe ni kijana,
Viongozi wetu wamejifanya miungu zetu, sisi tunafaa kuwainamia, tunafaa kuwa worship, lakini sijui hakuna vitengo vya serikali ambazo vinafaa kumuondoa ama kumcheck, kumput in check. Sisi ndo tulimchagua, nyinyi ndo mlimchagua. Umesema ni gavana wako. Kesho asubuhi amke atolewe, period.
nidhamu irudi kwenye uongozi. Naam, shukran sana.
Naam, ili iwe funzo.
Na mtazamaji, ndo hisia na tumeweza kukufunza mawili matatu na vilevile kukuweka sawa kuhusu masuala haya ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. 9, 10 tuwajibike na vilevile tuhakikishe tunafanikisha yote ambayo yanafaa kwa mujibu wa sheria na vile vipengee ambavyo vinahusu masuala ya uongozi walivyosema wadau hapa studioni. Nimekuwa naye Innocent Musumbi, ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na vilevile uchumi. Asante sana Innocent. Katikati tumekuwa na binti ambaye ni Farida Wakio ambaye ni wakili na vilevile mchambuzi wa masuala ya kisiasa, na asante sana kwa kufika.
Asante.
Vilevile nimekuwa naye Johnson Friday, ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na vilevile uongozi. Karibu tena Johnson.
Asante.
Na mtazamaji, hawa ndo wamekuwa wageni wetu. Mjadala huu tunauendeleza katika mitandao yetu ya kijamii mwendo wa saa 7 juu ya alama. Mwenzangu Paul Kirobi amejaajaa studioni, atakuwa anakupakulia taarifa ambazo zimechipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini na vilevile kutoka rubaa za kimataifa. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Mchana mwema na vilevile utazamaji mwema. Kwaheri kwa sasa.
Every sunrise.